Hakika miaka inaenda kasi sana, na kuna baadhi ya wapenzi wa filamu za ngumi wanatamani hata siku zirudi nyuma ili waendelee kuwaona mastaa wa filamu kutoka nchini China walioweza kutikisa dunia miaka ya nyuma. Na leo Best TV tunaileta kwako historia ya mwigizaji maarufu kutoka nchini China aitwaye Donnie Yen, na watu wengi wanamfahamu mwigizaji huyu. Tutaangaza safari yake ya maisha, mafunzo yake ya martial arts na safari yake ya uigizaji. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Sasa tuanze. Donnie Yen, safari yake ya maisha ilianzia pale Guangzhou nchini China alipozaliwa mnamo tarehe 27 Julai mwaka wa 1963. Hivi sasa Donnie Yen ana umri wa miaka 60. Jina lake aliyopewa na wazazi wake anaitwa Yen Chaitan. Hilo ndilo jina lake kamili. Mama yake mzazi anafahamika kwa jina la Bo Simak. Mama yake alikuwa ni mkufunzi wa martial arts, kwa maana kwamba mwalimu wa ngumi, na baba yake aliitwa Chris Yen. Huyo ndio baba yake na Donnie Yen. Donnie Yen alizaliwa katika familia ya ngumi, kwa maana wazazi wake walikuwa wakifahamu ngumi, na mama yake alianza kumfundisha Donnie Yen ngumi akiwa bado kijana mdogo kabisa, akaanza kumfundisha karate. Donnie Yen alipoweza kufikisha umri wa miaka 11, familia yao ilihamia nchini Marekani, sehemu moja itwayo Boston, Massachusetts, ambako ilienda kuishi hapo. Na Donnie Yen aliendelea na mafunzo yake ya karate kama kawaida wakati huo ana umri wa miaka 11, na akaendelea kujifunza mitindo mingine ya ngumi kama vile Jeet Kune Do, ndondi na mitindo mingine ya ngumi. Alifanya vyema katika mashindano mbalimbali ya karate na kupata sifa kama mpiganaji stadi wa kutisha. Hivyo Donnie Yen katika umri wa ujana alipambana mapambano mengi ya karate na kushinda mapambano hayo. Kutokana na Donnie Yen kuwa na uwezo mkubwa wa kupigana, alitamani sana kuja kuwa mwigizaji mkubwa wa filamu, kwa sababu mastaa wengi wa filamu ni watu ambao wanafahamu martial arts, kwa maana mapigano. Hivyo akaamua kujikita zaidi katika uigizaji, na rasmi kabisa Donnie Yen akaanza kuigiza mwaka wa 1980 na aliweza kucheza filamu itwayo Drunken Tai Chi iliyotoka mnamo mwaka wa 1984. Ni moja ya filamu yake ambayo aliweza kucheza vizuri. Akacheza filamu nyingine itwayo Tiger Cage iliyotoka mnamo mwaka wa 1988, na mafanikio yake makubwa katika filamu yalianza kuonekana mnamo mwaka wa 1992 alipoigiza kama mhalifu wa kutisha Jenerali Naplan katika filamu ya kivita itwayo Once Upon a Time in China 2, miongoni mwa filamu ambayo iliweza kufanya vizuri kweli kweli. Ndio filamu ambayo iliweza kumpa umaarufu uchezaji wake wa kuvutia katika matukio mbalimbali ya mapigano dhidi ya Wong Fei Hung ama Jet Li yalimfanya apate umaarufu kweli kweli. Hiyo ni filamu ambayo Donnie Yen aliweza kucheza na Jet Li. Ikumbukwe tu kwa kipindi hiko Jet Li tayari alikuwa ni star mkubwa wa uigizaji kuliko Donnie Yen. Donnie Yen ndiye alikuwa akichipukia katika filamu. Kabla hatujaenda mbali zaidi, kuna siri nataka nikuibie kuhusu Donnie Yen na Jet Li. Kipindi Donnie Yen ametoka nchini Marekani na familia yake ikarudi nchini China, alianza kutafuta dojo, kwa maana chuo cha karate, ili endeleze kukinoa kiwango chake cha mapigano. Hivyo alianza kutafuta dojo mbalimbali pale nchini China na akapata dojo moja ambapo alienda hapo na kuweza kusajiliwa na kuwa mwanafunzi wa dojo hiyo. Sasa basi, katika dojo hiyo mbabe alikuwa ni mwamba Jet Li, na Donnie Yen alipofika pale alikutana na Jet Li katika dojo hiyo miaka ya nyuma, kabla hawajacheza hata filamu kwa pamoja. Hivyo basi, kutokana na Jet Li kuwa anaaminika sana na mwamba Donnie Yen ametoka nchini Marekani, anajiamini yeye ni bora kuliko mtu mwingine, alihitaji kupima moto wa Jet Li. Siku moja bwana Donnie Yen alimtaka Jet Li waingie uringoni ili waweze kuoneshana ubabe. Katika dojo hiyo Kila mtu alikaa pembeni ili aweze kutazama mpambano huo wa Donnie Yen pamoja na Jet Li. Hiyo ni simulizi ya kweli kabisa. Mpambano huo uliendelea, ndipo ambapo Donnie Yen aliweza kujutia uamuzi wake wa kuingia uringoni na Jet Li kwa sababu alipigika kama mtoto. Kila mtu akaanza kumcheka pale dojo kutokana na kipigo ambacho alipewa na Jet Li. Ndipo ambapo Donnie Yen aliweza kuondoka katika dojo hiyo, hakurudi tena kutokana na aibu aliyoweza kuipata. Alidhalilishwa na Jet Li. Lakini pia kuna taarifa zingine zinaeleza kwamba mwamba Donnie Yen alishawahi kuwapiga watu 6 na kuweza kuwatoa meno ambao walitaka kumletea uhuni pale nchini China. Sasa wacha tuendelee na simulizi. Baada ya Donnie Yen kuweza kupata umaarufu zaidi katika filamu ya Once Upon a Time in China, alicheza filamu mbalimbali ambazo ziliweza kumpatia umaarufu zaidi. Lakini katika soko la Hollywood, kwa maana ya kwamba soko la kimataifa la filamu, bado walikuwa hawajamtemu kama Donnie Yen ni msanii mkubwa wa maigizo kutoka pale nchini China mpaka pale alipoweza kucheza filamu ya IP Man mnamo mwaka wa 2008 akibeba uhusika wa babu hadithi ya Wing Chun. Katika filamu hiyo aliweza kuonyesha uwezo mkubwa kweli kweli mwamba Donnie Yen, kitu ambacho kilifanya Hollywood iweze kumfahamu na iliweza kumtemu kama msanii mkubwa kweli kweli wa kimataifa. Na hiyo filamu iliweza kuwekwa katika orodha ya filamu bora za kimataifa, filamu ya IP Man. Katika mfululizo huo wa filamu ya IP Man, Donnie Yen sehemu ya tatu aliweza kucheza na mwamba Mike Tyson, ambapo Mike Tyson aliweza kupigana na Donnie Yen. Katika zile block za Donnie Yen wakati akizuia ngumi ya Mike Tyson, aliweza kumtegua kidole chake cha shahada Mike Tyson ambaye alikuwa akimsukumia ngumi zenye ujazo. Kama uliweza kuitazama filamu hiyo, utakumbuka jinsi Mike Tyson alivyokuwa akiweza kumpiga ngumi za ujazo Donnie Yen, huku Donnie Yen akipangua kwa vipepsi. Hapo ndipo ambapo aliweza kumuumiza kidole. Na mara baada ya kushuti, Mike Tyson alikimbizwa haraka hospitali na kufanyiwa matibabu ya kidole chake cha shahada. Na baada ya hapo, waandishi wa habari wakamhoji Mike Tyson, wakamuuliza kuhusiana na jinsi ambavyo ameumizwa na Donnie Yen. Hapo ndipo Mike Tyson akasema kwamba Wachina wengi walisema mimi nitamuumiza Donnie Yen, lakini yeye ndiyo kaniumiza. Hayo yalikuwa ni maneno ya kwake Mike Tyson akiweza kuwajibu waandishi wa habari. Sasa wacha tuangaze maisha binafsi ya kwake Donnie Yen. Mke wake wa kwanza anaitwa Leng Xinxi. Alimuoa mnamo mwaka wa 1993 na waliachana mnamo mwaka wa 1994, yani walidumu kwa mwaka mmoja tu, kisha kila mtu akapita kivyake. Baadaye Donnie Yen akaweza kumuoa mwanamke mwingine aitwaye Sisi Wang ambaye ameweza kufanikiwa kupata naye watoto watatu, na utajiri wa Donnie Yen unakadiriwa kufika dola za Kimarekani milioni 45. Na kufikia hapo sisi hatuna la ziada, tunaweka nukta katika makala hii fupi ya Donnie Yen. Langu jina ni Mbwile Musa.